Tulifanikiwa kukamata wezi mbalimbali wanaoiba pikipiki, na nataka leo watu wenye pikipiki waone jinsi hao watu wanavyowaibia. Hao watu ni maarufu sana, wanavaa begi hili mgongoni. Hili begi nafikiri mnalifahamu. Hebu aje askari mmoja hapa toshe mfano. Njoo, anajifanya ndio mkodishaji wa bodaboda. Ndani ya begi hili kuna vitu vifuatavyo. Nafikiri mtaona. Huu ni mnyororo. Mnaona huu? Huu kama umepanda pikipiki sio yuko nyuma, anatoa kwenye begi lake, ananyonga, anakuwekea shingoni, ananyonga. Kwenye begi hili kuna nyundo hii. Anaweza kutoa nyundo kwa nyuma akamtwanga. Simama, nimefika. Unasimama, anakutwanga na nini? Na nyundo hii nyuma kwenye kichwa. Umekwenda, amechukua pikipiki yako. Pia ndani ya begi hili tumekuta kuna hii wallet. Hii wallet ina madawa ambayo wanatumia mtu kumlewesha. Kuna madawa. Haya ni madawa ya kulevya. Tumechunguza ni aina ya Valium. Nafikiri Valium mnafahamu. Anakutuma nenda kanunulie chips. Yaani hakutumi yeye. Wewe una njaa, anakuambia una njaa, nina njaa. Kanunua chips. Umezubaa, anakuwekea haya madawa. Hii tumepeleka hospitali, wametuambia hii ni Valium. Valium hii ukiwekewa kwenye chakula haipiti dakika 10. Umeshalala fofofo. Pikipiki yako imefanyaje? Imekwenda. Naonyesha uone hiyo dawa. Sio kulukia huko na ukalala huko wewe. Umeona? Sasa na watahadharisha bodaboda. Ukiona mtu anakodi pikipiki yako amevaa begi hili, wako wawili au uko mmoja, uwe makini sana. Kumbe ndani ya begi hili wote utafikiri ni abiria, ni mzigo wake. Kumbe ndani ya begi hili ana huu, naona hiki chuma hiki. Hiki ni cha kunyongea. Simama, nimefika. Unasimama, anakukaba na hii na hii. Akikukaba hapa, hata uwe mwanaume namna gani, lazima utaishiwa pumzi na ananyang'anya pikipiki yako.
Hatua gani zimechukuliwa?
Tumekamata na watuhumiwa, tunawashikilia, sisemi ni wangapi. Bado mahojiano yanaendelea, lakini wakati wote mahojiano yatakamilika na tutapeleka swala hili mahakamani. Lakini tumewakamata red handed kabisa wakiwa na haya meno ya tembo. Wabadilike. Jeshi la polisi bado tuko macho. Umetoka kwa msamaha leo, utashangaa kesho unarudishwa ulipotoka. Kwa hiyo hata maana ya msamaha inakuwa haipo. Lakini tuko macho na uhalifu tumeshakomesha, na ole wao wanaendelea kufanya uhalifu wa namna hii. Ndio.